Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Jehova, sifa zina wewe, sifa zina wewe Jehova, sifa zina.
Ongeza vigelegele mpaka jirani aelewe. Piga yowe kwa Bwana. Hakuna kinaweza kuzuia usimshangilie Bwana.
Asante Yesu, tukuka Jehova,
Angalia Bwana amekuamsha wewe na watoto na nyumba yako.
tukuka Mungu, tukuka Mungu wetu, sifa zina wewe, sifa zina wewe Mungu,
Toa sadaka ya kumshangilia Bwana. Toa sadaka ya vigelegele. Tanguliza sadaka ya vigelegele.
una wewe.
Unapofanya vigelegele, Bwana atakugusa, Bwana atakubariki, Bwana bariki maisha yako, Bwana afunike maisha yako na kicheko.
Oh, haleluya! Jehova, wewe ni Mungu, Bwana, tukuka Jehova, katika jina la Yesu.
Furahia Bwana katika Bwana siku ya leo.
Oh Jehova, uhimidiwe, ubarikiwe Bwana, uinuliwe.
Shangilia Bwana, furahia uwepo wa Bwana ili ubarikiwe na Bwana.
Takatifu, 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 takatifu Bwana, tukuka Jehova, tukuka Mwokozi, wa milele ni wewe, wa milele ni wewe.
Usiwe na huzuni mbele za Bwana, usiwe na kifinyo mbele za Bwana, usiwe na kifinyo mbele za Bwana. Furahini Bwana, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, kila mwenye pumzi hamusifu Bwana.
Oh Yesu, hapa tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina wewe Jehova Mungu, Jehova, ndiyo jina lako.
Vigelegele vya Bwana, shangilia, ongeza filimbi, ongeza yowe kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana ametenda mengi yanastahili tumuinue, yanastahili tumushangilie.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Ametenda mengi isiyoelezeka.
Oh, glory, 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 glory Bwana.
Bwana amefanya mambo makubwa ambayo yanaruhusu tumuinue, ambayo yanaruhusu tumtukuze.
Tunatangaza uzima, tunainua jina lako, tunalisifu jina lako, hapana mwingine.
Roho yako ikunjuke na ianze kumtukuza Bwana, ianze kumuinua Bwana, ianze kumwabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Jehova uko Bwana, katika jina la Yesu. Oh, sifa zina wewe, sifa zina wewe. Hakika kuna utukufu, hakika ipo utukufu kwako.
Amen, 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 amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Chukua neno la Mungu tukawe tunasimama na kuweza kulisoma neno la Bwana. Asubuhi ya leo nataka nifundishe neno la Mungu, maombi ya ukombozi. Sema maombi ya ukombozi. Maombi ya ukombozi. Ukombozi unastahili. Na kama kuna ukombozi, manake kuna vitu vinatakiwa vikombolewe. Kuna mambo yanatakiwa yakombolewe ili wana wa Mungu wakapate kuwa na furaha. Kuna vitu kwenye maisha yako ambavyo vinahitajika vikombolewe, na vinapokombolewa furaha yako itatimia katika Bwana. Katika Bwana. Na katika mafundisho haya utaelewa kwamba kuna vitu lazima vikombolewe, na vinapokombolewa utaona furaha yako itaongezeka. Utaona hata sura yako itakunjuka, kwa sababu vitu vyako vimekombolewa, au haki zako zimekombolewa, au vibali vyako vimekombolewa. Vitu vikikombolewa, hata kazi ikikombolewa, utafurahi. Utafurahi. Na adui anajua anapokuwa anatesa wanadamu huwa anafunga vitu vya watu, na anajua kwa kuvifunga watu watafinyika, watu watakunjama kwenye nafsi zao, kwa sababu amefunga vitu vyao. Kwa hiyo lazima itolewe maombi ya ukombozi. Maombi ya ukombozi. Katika Luka mlango wa 18, ni hapa tunaanzia usomi wetu wa maombi ya ukombozi. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atampatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, ataiona imani duniani kweli?
Amen. Kaa. Maombi ya ukombozi. Kuna vitu ambavyo ni vyako lakini vimefungwa, na vinapokuwa vimefungwa kwa lile eneo huna furaha. Kuna mambo yako ambayo yamefungwa, au kwa lugha nyingine imeikaliwa na adui, na kwa sababu yameikaliwa na adui, kwa hiyo kwa lile eneo huna furaha. Kwa mfano, kama adui amefanikiwa kuikalia au kufunga biashara yako, kwa lile eneo la biashara huna furaha, kwa sababu kwa lile eneo amelifunga, amelifunga na amelikalia. Kwa hiyo unakuwa hauna furaha katika lile eneo. Au kama adui amefanikiwa, amefanya vita na maisha yako, amefaulu kulishika eneo la afya, kwa lile eneo la afya unakuwa hauna furaha. Katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu anaishi kupitia maeneo mbalimbali katika maisha yake. Mwanadamu anaishi kupitia hatua mbalimbali ambazo huwa ziko kwenye maisha. Mwanadamu anajengwa na mambo au na miradi au na mambo mbalimbali. Mwanadamu hajengwe tu kwa kitu kimoja tu. Haleluya. Mwanadamu anajengwa kwa mambo mengi au kwa miti tofauti tofauti. Alafu eneo la kazi ni sehemu ya mti ambao unachangia kuweza kuijenga maisha yako, eneo la kazi au la biashara au la business. Vile vile eneo lingine ni eneo la afya. Eneo la afya pia ni eneo sehemu, nayo ni mti, ambayo nayo inatakiwa isimame imara katika maisha yako. Eneo pia la kazi nalo ni eneo ambalo linachangia katika maisha yako. Pia eneo la uzao nalo ni eneo ambalo linatakiwa liwe katika maisha yako. Eneo la ndoa pia nalo linachangia hata kwenye wokovu wako. Unajua watu wanafikiri ya kwamba hata kazi haichangie wokovu. Kazi pia ni sehemu ya silaha ambayo itaondoa zingine maadui zisikukaribia upesi. Hata kazi nayo kwa namna nyingine ni silaha ambayo inaweza kulinda mawazo yako yasichanganyikiwe upesi. Lakini adui akiwa ameshika eneo la afya, huna uhuru kwa lile eneo, huna furaha kwa lile eneo, na lile eneo utaona unapata matatizo makubwa, kwa sababu adui amekamata afya, hataki uwe na afya. Kwa hiyo lile eneo lazima likombolewe katika jina la Yesu. Haleluya. Afya lazima uwe na afya tele. Ndio maana neno la Mungu linasema, mpendwa, nataka ubarikiwe, nataka mpendwa ufaulu au ufanikiwe. Kadiri roho yako inapofanikiwa, hivyo hivyo maisha yako hata ya mwili yapate kufanikiwa. Na anasema nataka uwe na afya njema, uwe na afya njema, kwa sababu afya njema itakusaidia hata kuenda kwenye eneo la kazi. Hata afya itakusaidia uhudumie mume wako, uhudumie mke wako, uhudumie watoto, afya tu. Kwa hiyo ukinyimwa afya, utakuwa vitu vingine hata kwenye mashamba utafeli, hata kwenye ndoa utashindwa, hata kwenye uzao utashindwa. Vitu vyako, yani adui akilishika eneo la afya, kuna vitu vingi vitakuwa vimeharibika katika maisha yako, vitakuwa vimeharibika katika maisha yako, hata katika uchumi wako vitu vingi vitaharibika kwa ajili tu ya kushika eneo la afya, kwa ajili ya kushika eneo la afya. Kwa hiyo adui huwa anatumia ujanja, huwa anatumia hila, huwa anatumia Anajua nikikamata afya nitakuwa nimekamata pia ile afya itaasiri pia itazuia eneo la kazi, itatatiza pia kazi. Kwa hiyo unaweza kuona shetani akikosa mlango kwenye afya anaenda anatafuta mlango kwenye eneo la kazi, kwa sababu anajua eneo la kazi akilifunga kuna vitu ambavyo vitakuwa vimeharibika katika nyumba yako, vitakuwa hata atavuruga hata kichwa chako, kwa sababu huwezi wakati ambapo adui ameshika eneo la kazi, unatembea kwa uchungu wa moyo, unatembea kwa uzito wa moyo, unatembea ukiwa na msongo wa mawazo, unatembea ukiwa umepigika, ukiwa umefinywa kwenye moyo, hata kwenye akili ukiwa umechanganyikiwa, hata gari linaweza likakugonga kwenye barabara, kwa sababu unatumika kazi ambayo unatumika kwa hasara. Yani kazi haina wepesi, kwa sababu njia za kukufanikisha kwenye eneo la kazi zimebanwa na adui, zimeshikiliwa na adui, lazima zikombolewe leo katika jina la Yesu. Kila hatua yako iliyobanwa lazima ikombolewe leo katika jina la Yesu Kristo. Ndio lengo la neno la Bwana, lazima yatolewe maombi yatakayokomboa eneo lako lolote lililovamiwa na adui, ili uwe na amani. Adui akilishambulia eneo la ndoa, kwa lile eneo utakuwa huna amani, kwa sababu atakupa maisha mengine tofauti na ya wanandoa. Wakati adui anapokuwa anaichinja ndoa au anaivuruga ndoa, anajua ya kwamba kupitia tendo hili nitakuwa nimevuruga hata uzao. Kwa hiyo watoto watakuwa watatoka na picha njema katika ndoa hii. Kwa hiyo anaivuruga na anaivuruga na mipango, anajua nikiivuruga nakuwa nimevuruga hapa, nakuwa nimevuruga hapa. Anajua ndoa itafanya, akiivuruga itatokea nini kwenye uzee, itatokea nini kwenye miaka ijayo. Kwa hiyo shetani huwatake watu akiwa na shabaha. Hasa lazima maombi pia yalenge zile shabaha ambazo adui alizokuwa amelenga kwenye maisha ya watu katika jina la Yesu. Hasa ndio tunasema maombi ya ukombozi. Hapa neno la Mungu linaongea kwamba akawa mama moja mjane ambaye akawa ameibiwa haki yake, amenyang'anywa. Adui alikuwa katika ule mji. Neno la Mungu linaongea vizuri, nasema ambaye alimuendea muamuzi na kumwambia, nipatie haki na adui yangu. Manake adui akafika kwa maisha ya huyu mama mjane, akaiondoa haki ya huyu mama mjane. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuondoa ile haki, manake huyu mama ataishi maisha tofauti. Ataishi maisha tofauti. Si hayuko kwenye haki yake. Kuna tofauti ya mtu aliye na haki yake na yule aliyenyang'anywa. Maisha yao ni tofauti. Maisha yao hata kimwili ni tofauti. Yule anayetembea kwenye eneo lake na yule ambaye amenyang'anywa eneo lake wana maisha tofauti. Wana maisha tofauti. Sasa huyu mama akawa anasumbuliwa, lakini ndani yake akaona maisha yanabadilika, yanaanza kubadilika. Lakini yanabadilika ni kwa sababu adui ameshika haki yangu. Akirudisha ile haki, maisha yangu yatasonga, maisha yangu yatafanikiwa. Lakini kadri anavyokuwa ameikalia haki yangu, basi maisha yangu yatakuwa kwenye matata au kwenye mateso. Ndio akatafuta kwenye mji ule yule anayeweza kurejesha ile haki. Na hii ndio watu huwa watu hawatafute hawa watu ambao wangerejesha haki zao. Yeye mama kaona kwamba nitaendelea kulia, nitaendelea kuangalia haki yangu kwa mkono wa huyu mpaka lini? Ngoja niende kwa mji huu, kuna mkubwa, kuna kiongozi wa mji ambaye huwa ndiye anaamua watu, ndiye huwa anarudisha haki za watu, ndiye anasikiliza watu, anawasikiliza na kuwarudishia vile walivyoibiwa au vile walivyonyang'anywa. Ndio neno la Mungu linaongea. Huyu mama akamtafuta yule muamuzi wa mji, yule muamuzi wa mji ule, na akamwambia, akawa wazi kwake. Haleluya, akawa wazi kwake, akamwambia nipatie haki na adui yangu. Akamwambia wewe ndiwe muamuzi, lakini angalia kwenye maisha yangu yuko adui, na yule adui ameibeba haki yangu, nataka uirudishe kwenye mikono yangu, kwa sababu maisha yangu hayapashi kuenda kwa staili hii, haipashi kwenda kwa mtindo huu, haipashi kuishi namna hivi, wakati haki yangu naiona kwenye mikono ya adui, lazima yarudishwe. Nimekuja ili haki yangu ikombolewe, nimekuja ili haki yangu ifunguliwe, irudi kwenye maisha yangu, ndipo utuamue. Na yule muamuzi alikuwa hajali Mungu, hajali watu, hajali Mungu, hajali watu. Sasa akawa hajali kile mama anachoongea, lakini mama kamaanisha alikuwa kwenye ombi la ukombozi wa haki yake. Haleluya. Alikuwa kwenye ombi la ukombozi wake, naye hakukata tamaa. Lazima wana wa Mungu waelewe vitu vilivyopotea kwenye maisha yao, vitu vilivyobanwa kwenye maisha yao, vitu vilivyobanwa hata kanisani. Neno la Mungu limeongea ya kwamba katika kanisa walikuweko watu wenye vipawa, watakuweko wenye vipawa. Alafu hivi vipawa vinapokuwa vimebanwa, kanisa lisinyamaze, kanisa lisitulie, lazima liite kwamba vipawa vya macho, vipawa vya hekima, vipawa vya unabii, vipawa vya miujiza, vipawa vya neema, iliongewa kwamba Roho wa Bwana ataongoza kanisa, atachipusha zawadi, atachipusha karama. Ziko wapi kanisani? Lazima watu wasitulie. Unajua mahali watu wanatulia kukiwa mateso, hakuna ukombozi. Siku zote kwenye nyumba yako unapotulia na kuridhika na hali unayopitia, hakuna ukombozi. Lakini ukombozi unaletwa wakati mtu amesema sitatulia. Mwingine alisema sitanyamaza mpaka nitakapoona Mungu anarudisha vitu vyangu, hata kama vimepelekwa Babeli. Watu walikuwa wanalia, watu walikuwa wanaomba, mpaka Mungu anaamurisha Wakoreshi, anaamurisha Waartasasta ili waanze kurudisha vyombo vya Bwana, vikatoka Babeli vikarudia tena Israeli. Haleluya! Asubuhi ya leo vyombo vilivyopelekwa mbali lazima virudi katika jina la Yesu. Vyombo vyako, hata vyombo vya Bwana, karama za Bwana zilizochanganyikiwa, zilizojichanganya na watu wa kawaida, lazima vitoke kwenye mataifa. Mungu anasema nitawatoa kwenye mataifa kule mlikopelekwa, nitawatoa tena, nitawarudisha kwenye eneo la vyombo vya Bwana. Vyombo vya Bwana. Utajuaje kwamba vyombo vya Bwana? Watu huwa wanasema Nebukadneza ndiye alibeba vyombo vya Bwana na akavipeleka kule Babeli, lakini neno la Mungu nabii katolewa kwamba vitarudi vyombo vya Bwana, na vyombo vya Bwana vilirudi. Vyombo vya Bwana ni nani? Ni mimi na wewe. Kuna kipawa cha Bwana ambacho Mungu amekupa, kuna karama ambayo Bwana amekupa, na kile ni chombo cha Bwana. Chombo ni kile Mungu tumikia ndani, chombo ni kile Mungu anatumikia ndani. Angalia wanawake na wanaume ambao ni vyombo vya Bwana, ambao Nebukadneza au shetani anatumia vile vyombo. Lazima vile vyombo virudi. Ndio lengo la Injili, kurudisha vyombo vya Bwana, kurudisha watu wa Bwana ambao wametakiwa watumike. Vyombo vya Bwana vilipelekwa mbali, vilipelekwa Babeli. Unapoona watu wanatembea kwenye uvuni, vyombo vya Bwana ambavyo hata kuna mfalme mwingine akaanza kuvitumia ili aanze kunywa pombe na vile vyombo. Mungu akainuka. Vyombo, sema vyombo vya Bwana. Vyombo vya Bwana vilipelekwa mbali, mbali na eneo la kazi, mbele na eneo lao. Unapoona Nebukadneza anakuja, Anapeleka vitu Babeli, anapeleka watu kule Babeli, anapeleka vyombo vya Bwana kule Babeli. Alipeleka watu, akabeba na vyombo, akabeba vyombo. Vile vyombo kazi yake vilibidi vimtumikie Bwana, vilikuwa namtumikia Bwana katika hekalu la Yerusalemu. Lakini vile vyombo Nebukadneza akabeba watu, akabeba na vyombo vya Bwana, akabeba na makuhani, akabeba na manabii, akabeba na mfalme, akabeba watu wote, akafagia nchi, akavipeleka kwa hali ya uhamisho, akavipeleka kule kwa hali ya uhamisho. Halafu sasa vyombo vya Bwana vikawa viko kwenye eneo lisilo lao, vikawa viko kwenye eneo ambalo sio eneo lao, vyombo vya Bwana. Ndio unabii nasema nitavirudisha tena. Ndio Mungu akaona kwamba neno la Mungu linasema Mungu akaweka roho ndani ya Koreshi. Mungu akaiamsha roho ya Koreshi. Haleluya. Mungu akaiamsha roho ya Koreshi. Koreshi alikuwa ni mpagano. Koreshi alikuwa ni mfalme ya Waajemi na Waamedi, lakini Bwana akaamsha roho ya Koreshi. Koreshi akainuka akasema, chukueni vyombo vya Bwana mkavipeleka tena Israeli, mkaenda kujenga Sayuni, mji wa Bwana. Akaingia ndani ya Waezra, akaingia ndani ya Wanehemia, akaingia ndani yao, akawaambia nendeni. Artasasta akamwambia, akaambia, akatumika pamoja na Nehemia, wakaenda mpaka ili warudishe vyombo vya Bwana kwa nafasi yake. Angalia watu wenye vipawa, jinsi adui anatembea nao, jinsi adui amewavamia, jinsi adui amewashika, jinsi adui ameshika akili za watu. Wale watu ni vyombo vya Bwana. Haleluya. Kila chombo cha Bwana kilicho katika nyumba yako kilichofungwa kifunguliwe. Watoto wako ni vyombo vya Bwana, mume wako ni chombo cha Bwana, kila chochote ulicho nacho ni chombo cha Bwana, kazi yako pia ni chombo cha Bwana. Leo hii itafunguliwa katika jina Yesu. Eneo la kazi litarudia tena. Watu waliofungwa watarudi. Maombi ya ukombozi, ya ukombozi wa vitu vyetu vilivyoibiwa. Aliyeibiwa vitu anaishi maisha ya kukauka, maisha ya ukame, maisha ya mateso, kwa sababu vitu vingemsaidia na kumtia moyo vikawa vimeibiwa, vikawa vimeibiwa. Labda hujawahi, unajua leo ndio tuna watu ambao huwa wanaridhika na mateso ya nyumba zao, lakini ukisoma neno la Mungu, neno la Mungu linaongea kwamba Waisraeli walipomkosea Mungu, Mungu akawaachilia, wakawa kwenye mikono ya adui, wakala kwa shida, wakalala kwa shida, wakakula kwa shida. Lakini siku walipoamua kutakuomba ukombozi, waliupata. Haleluya! Walipoamua kusema tumechoka na haya maisha, tumechoka na haya maisha, iliandikwa juu yetu nini? Mungu alisema juu ya maisha yetu nini? Na kwa nini haitimie? Acha tufanye vita. Na jambo la kwanza tunajiunganisha tena na Mungu, na jambo la pili tunaingia kwenye maombi ya vita. Bwana alitokea na kuwaokoa, alitokea na kuwaokoa. Lakini tuna watu anapopigwa huwa anatafuta makolegi, anatafuta watu kwenye Biblia, anaenda kuongea habari za Ayubu, anaenda kuongea habari za Lazaro. Unapoongea habari hizi, vitu vyako vilipofungwa hutavipata. Kwa sababu wewe unatafuta faraja wakati ungetafuta ukombozi. Unatafuta faraja wakati ungeomba maombi ya ukombozi, wakati ungeangalia kipigo hiki kilicho nyumbani, kipigo hiki kilicho kwenye business, kipigo hiki kilicho nyumbani kwangu, hii hewa iliyo nyumbani kwangu, hii hewa inatangaza nini? Kuna vitu vilivyopotea. Ndio mama kaenda kwa muamuzi, akamwambia muamuzi, hata kama hujali watu, hata kama humjui Mungu, lakini kwa sababu ni wewe umewekwa kuamua, nipe haki na adui yangu, nipe haki na adui yangu. Yule muamuzi, neno la Mungu nasema akapata uchofu, akaona uwepo wa mama unamchosha. Mama alikuwa anaomba ukombozi wa haki yake.
Muamuzi akaamua. Hakuamua kwa sababu ya kutaka, alilazimika, alilazimishwa, alilazimika ili aamue kesi hii. Kuna vingine Mungu akasema, mnitafute kwa bidii, mnaponitafuta kwa bidii mtaniona. Mnitafute kwa bidii kuhusu maisha yenu, kuhusu vipawa vyenu. Unamwambia Bwana, nachoka na karama isiyo na faida, nachoka na karama iliandikwa ya kwamba kipawa chako Bwana lazima kizae. Mbona sione uzao kwenye kipawa? Mbona sione hiki kanisani? Mbona sione uponyaji? Mbona sione viwete? Mbona sione viziwi? Mbona sione watu wakifunguliwa waliochanganyikiwa? Nataka nione Baba, katika jina Yesu ninaomba Roho Bwana, rehema zako Bwana, mahali nilikosea Bwana nakuita damu yako Bwana, mahali walifunga afya yetu, vitu vyangu, katika jina la Yesu ninaita Bwana. Imeandikwa kwenye neno lako, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Imeandikwa tena, hakuna wokovu kwa yeyote yeyote ila kwa jina la Yesu. Hatukupewa jina lingine ila jina la Yesu. Baba, ninakuita asubuhi ya leo mpaka mbingu iseme Baba, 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 ninaliita jina lako, maana imeandikwa atakayeliitia ataokolewa. Baba, naita haki za maisha yangu, haki za watoto wangu, haki za ndoa yangu. Baba, kwenye ndoa naishi kama mfiwa. Baba, kwenye ndoa naishi kama mtu ambaye hajaolewa. Baba, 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 Yesu Mwokozi, katika jina Yesu Bwana nionekanie. Unapoenda katika hali ya kuomba, utaona haki zilizopotea. Lakini tuna watu wanatulia wakati wangeomba, wakati wangeita, wakati wangelia madhabahuni, wakati wangepiga magoti kwenye madhabahu ili maisha yao yawe na sura nyingine. Aliyekufunga, aliyeiba vitu vyako, hana muda wa kuvirudisha, ila ni kumlazimisha. Sijui unaelewa Kiswahili cha kulazimisha au kushurutisha ili arudishe alichokula. Ndio naona neno la Mungu linaongea, hata kama amemeza mali yako atayatapika, atayatoa kwenye matumbo. Wewe usifikiri tumbo litatapika kwa urahisi, manake kuna kichefuchefu kitaingia, manake kuna ngume zitapiga tumbo mpaka ile kitu kinatoka ndani. Haleluya, kinatoka ndani, kinatoka ndani, kwa sababu aliyekimeza hataki avortema, lakini itakuwa force. Haleluya, utaiempoze, utaiweka mpaka unapiga ngume matumbo yote ya adui hapa duniani. Tumbo la wachawi lazima unalipiga ngume, kama Paulo anasema, napiga ngume, sipige hewa, napiga ngume, napiga mbio kwenye maombi, si kama pigae hewa, natembea kama wanaokimbia wakishika mende ya ushindi wa michezo, akitafuta haki zilizopotea. Uliza jirani yako, kuna nini imepotea? Unapoona maisha yako inaenda hivi, unaona watu vijana wetu wengine wanakuwa ni makapela, wanakuwa ni makapela, halafu wanaanza kusumbuliwa kiakili kwamba wanaume wameshakufa, manake hapa wanaume wameshakufa. Nani alikuambia wako wameshakufa? Wanawake siku hizi wewe uko mbali, lazima ukombozi, maombi ya ukombozi, maombi ya ukombozi. Huyu mama akajua hata kama adui hataki kunipa haki yangu, nitaenda kwa muamuzi, nitaenda kwa mhukumu. Na neno la Mungu inasema hukumu ni ya Mungu, inasema kisasi ni cha Mungu. Tunapoenda kwa Mungu, naye analeta kisasi kwa adui zetu. Haleluya! Mungu alete kisasi kwa adui zako asubuhi ya leo. Tunapotafuta Bwana, naye analeta kisasi kwa adui zetu katika jina la Yesu Kristo. Wako wapi wana wa Mungu wanaonielewa na kuelewa maisha yao, kusema kuna vitu vilipotea, kuna wachumba wapatikani, lakini wako mahali wanafichama, mahali wanafungwa, mahali waliibiwa, mahali walizuilika. Ninavunja kila kamba zinazowazuia, kila matumbo iliyowameza na ipiga ngume, iwatapike, isikie Kichefuchefu, isikie kichefuchefu, isikie kichefuchefu na itapike haki zangu zote, haki za biashara, haki za business, haki za watoto, haki za kiroho, haki za kiroho. Ninakataa ukame kwenye roho yangu, msukumo wa roho uwe ndani yangu katika ibada. Watu wako wapi ambao wameelewa wamekauka kiroho? Watu wanakauka kiroho, lakini hawataki hata kuita ile nguvu ya kiroho iliyopotea. Wanaenda kwenye ibada wanaenda kwa huzuni, kwa sababu hawana moto, hawana viatu, hawana utayari. Wako wapi watu wataanza kusema viatu vya habari njema haviko kwenye miguu yangu, natembelea chini, sina utayari wa neno, sina utayari wa maombi, sina utayari wa kusikiliza neno, sina utayari wa kuomba. Lakini utayari ule umepotelea wapi? Maana ulikuwa kuna watu walikuwa na utayari, lakini ukaibiwa, ukapotea. Sasa unapopotea unatafuta Ayubu, unapopotea unatafuta Lazaro, unapoteza ushahidi kaka, unapoteza ushahidi dada. Ungesema ndio unasikia neno la Mungu linatuonya kwamba kumbuka wapi ulikuanguka, ukatubu, ukarudie pale kwenye moto ule wa kwanza. Yaani moto ukizimika, neno la Mungu linasema umekosa kuni, yaani umekosa bidii, ndio unazimika. Lakini moto hauna tabia ya kuzimika kama kuna watu wa kuwasha. Wanaangalia kuni zinapungua, wanaongeza nyingine, wanaona kuni zinapungua, wanaongeza nyingine, na vyakula vinaivya na vitu vinaendeka. Unaona moto wa biashara yako unapungua, unaongeza maombi, unaombea biashara, unatabiri, unatamka, unaondoa maneno ya wabaya wanaozunguka biashara yako. Wengine wafanya biashara wanaofanya vikao vya uchawi juu ya biashara yako ili vitembee kwa uzito, ili waiangushie ndani ya shimo. Unaenda kuitoa kule shimoni kwa damu ya mwana kondoo, unarudisha kiliandele, unawachanganyisha wachawi. Mbona tulifunga hii biashara, sasa inaendelea zaidi. Wanaanza kuingia vikao vingine vya kuchunguza, ilikuwaje sasa? Mbona tulikuwa tumeenda kuangusha, tulienda kuchukua pale pesa kidogo tukaenda kuiangusha kwa wachawi. Tulichukua biashara ya kipicha tukapeleka picha kule misituni kwenye bahari, lakini angalia inaenda tofauti na jinsi tulivyoomba, imetokeaje? Wanaanza kuingia vikao vikao mpaka kwa sababu yako. Lakini tuna watu anasema basi ni vile, ni kwa sababu ya vita, ni kwa sababu ya watu wamekufa, wengine wateja wetu. Nani alikuambia wateja wako wamekufa? Unajiambia wateja wamekufa, unajiambia wanaume wameshakufa kwenye vita, unajiambia vijana wameshakufa kwenye vita. Hapo unajiandaa kulipuka, unajiandaa pale kulipuka, unajiandaa kufanya kosa ambalo utashangaa, kwa sababu umeanza kujiambia kwamba vitu, unajiandaa kufanya dega kwenye maisha yako. Unapoanza kuishiwa nguvu za kiroho, unapoanza kuishiwa jinsi ya kuomba, jinsi ya kudai haki zako, manake kwa njia nyingine utaanza kupita kwenye njia za wanadamu wa kawaida. Sasa ziko njia za wana wa Mungu ambazo ni tofauti na njia za watu wa dunia. Watu wa dunia wao wanatafuta vitu vyao kikavu, wanavitafuta kikawaida kimwili, lakini sisi tuna njia ya pili ambayo ni ulimwengu wa roho. Sisi tumeingia kwa ufalme wa Mungu ambao tunabeba jina la Yesu Kristo, tunabeba pia damu yake, ili damu yake tunenee mema mahali walozi walitunenea mabaya, mahali walozi walitabiri matabirio maovu. Tunaweka damu ya Yesu kuvunja matabirio maovu, kuvunja ibada zao, kuvunja kazi zao. Tunabeba damu ya Yesu, tunaibeba damu ya Yesu ili ivunje ibada zote na nyimbo zote walizoimba na sadaka walizotoa kwa ajili ya kusema wafune na kuteseka. Alafu tunaiondoa, tunayakamata maovu yao na ibada yao na kuwalisha ibada yao, kwamba nachukua ibada waovu waliofanya kwa ajili ya biashara yangu na wasukumia ile ibada iende ifanye yote walioongea katika jina la Yesu Kristo. Unapokuwa duniani Epuka kitu kinaitwa kawaida au uzembe. Mwanadamu iko duniani kwa sababu kazi iko. Akimaliza kazi hupumzika. Sasa siku zote unapofikiri kwamba uliumbwa tu kulala, utashangaa mpaka utaibiwa mme. Hasa unabweka bweka na kuyama tu. Hewa aliniba, shamemuiba senemuke kama wewe. Yeye anaenda kwa uchawi, wewe huende kwenye maombi. Si yeye anaenda kwenye madhabahu ya uchawi na anapewa pale vitu kwamba enda uvichange na vyakula ili avikule asahau mke wake. Kwa nini na wewe usiende kwenye madhabahu kuharibu vile vyakula vyake? Na haribu na mimi vyakula mahali mume wangu yuko, najua anaweza kalishwa vitu vibaya, lakini kwa jina la Yesu, hata kama vimeingia kwenye tumbo lake, ninavitoa ndani ya matumbo yake katika jina la Yesu. Hata akili yake mahali wanakwenda kuizika, ninaitoa kule katika jina la Yesu, kule aliko asumbuliwe mpaka nikumbuke. Unaanza kuharibu ibada zile wanazomfanyia. Sasa ibada inaharibiwa kwa ibada nyingine. Ibada ya kipepo haiharibiwe kwa kubweka bweka na kulia, inaharibiwa kufanya ibada nyingine ya kimungu ya Mungu aliye hai. Unamwambia wao wamefanya ibada ya kipepo, nami nafanya ibada kwa damu ya mwana kondoo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja ibada waliofanyia mume wangu, wakitaja jina lake, wakibeba shemiza yake, wakibeba vitu kutoka mwili wake, naivunja katika jina la Yesu. Jinsi napiga mikono, navunja, nabomoa, naharibu, nayeyusha, pa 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 pa, na kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, mwisho unaona na purika kule, natoka kule narudia. Ukombozi ni maombi ambayo si ya kawaida. Maombi ya ukombozi ni tofauti na maombi ya kusema Bwana nataka nipe mkate. Ukombozi ni ya vita. Wakikuambia ukombozi basi unasema ni vita. Kwa sababu yule aliyefanikiwa kubeba mume wangu, aliyefanikiwa kubeba biashara yangu na kuitumia kwa biashara yake, maana nikiitoa kwake atafirisika. Naye hataki kufirisika. Hataki kufirisika. Ndio maana ukiona malaya kahaba akichukua mume wako, hana tabia ya kumrudisha. Kwa nini? Alifanya ibada. Alifanya ibada na akafanikiwa, kwa sababu ulikuwa mjinga. Unafurahia tu, unaona wanawake wa ndoa wao hufurahia tu, ni mimi niliolewa, hata tukaenda kwenye serikali, tukaenda kanisani. Usifurahia hiyo, utaibiwa. Hiyo haimaanishi ndoa yako ina ulinzi. Ndio unakuta mtu anasema mimi ni wa halali, mimi ndio mke ambaye anajulikana, anatambulikana na jamaa, anatambulikana na jamaa. Kwa hiyo anashindwa kuitumikia ndoa. Ndoa ni utumishi. Ndoa ni utumishi ambao unahitaji kutumika. Kwa sababu neno la Mungu linasema mwanamke ni mlinzi. Inasema mwanaume ni kichwa. Kwa hiyo unahitaji kutumia kichwa ili ndoa iwe salama. Adui ndio unaona neno la Mungu linasema wala msimpe ibilisi nafasi. Wala msimpe ibilisi nafasi. Wala msimpe shetani nafasi. Unaweza kumpa shetani nafasi katika uzembe wako. Wewe uliyeolewa, uliyeoa, unaomba kama yule asiyeoa. Tunaomba dakika moja mara moja, nyamaza wamalize. Tunaomba dakika moja. Sasa wakati wa vita ndi wakati umenyang'anywa ndio unasema wameninyang'anya. Wameshaeneza vitu. Yaani uwe mtulivu hadi ile vita itakavyomalizika. Kwa sababu ni vita vya ukombozi, havimaliziki kwa siku moja. Ungeomba kabla hujaingia kwenye majaribu, lakini hii ya ukombozi, angalia neno la Mungu linasema yule mama alienda kwa muamuzi, muamuzi anamnyamaza, ananyamaza. Yule mama anaona anamletea makelele, mama anaendelea. Hakutoa haki yake kwa siku moja, hakutoa haki yake kwa kulia tu, alitoa haki yake, akachangia bidii, akachangia kutokuvunjika moyo. Wewe unasema nimechoka, uko kwenye vita vya ukombozi unasema nimechoka.
Unahitaji kuvua roho ya biskuti, unahitaji kuvua roho ya mkate. Uwe na roho ya Mungu. Hamkupewa roho ya woga, uwe na roho ya Bwana, roho ya vita inayokabiliana na madhabahu za giza, kuzibomoa kila madhabahu iliyomeza haki yangu, watoto wangu, mume wangu, ndoa yangu, vitu vyangu, duka langu. Ninarudisha duka langu lililokufa, kulirudisha kwa sababu lilifiwa, lilifariki, lazima lipate uzima mpya ili lipate kuendelea. Sasa watu wana tabia ya kubweka bweka, kulia. Yaani watu wanalia, wasichana wanalia kuliko waombe. Unafikiria adui anatishwa na machozi? Hatishi na machozi. Kwanza ukilia ndiye anafurahi, kwa sababu ndiye ameyasababisha. Shetani kazi yake akikubana mahali anataka ulie, ili watu waone kwamba, waone huku kumeungua, huku kumeungua. Lakini enda kwa Mungu ukadai ukombozi. Haleluya! Mimi sitalia, nitafanya vita mpaka nione kama ni mamba ilichukua kitu changu nitaipasua, kama ni nyoka nitaipasua. Nitafanya utafiti, nitafanya utafiti kwenye Biblia ili nijue wapi nilipotelea, wapi kichele changu kilipotea, wapi afya yangu ilipotelea, wapi kiliandele yangu ilipotelea. Neno la Bwana ni kioo, litafungua macho yangu, zitanitia nuru, litanifundisha kuomba mpaka nirudishe vitu vyangu na watu wangu waliofungwa, waliopelekwa uhamisho. Neno la Mungu anasema hata wale waliopelekwa katika nchi ya uhamisho nitakurudishia. Waliopelekwa kwenye nchi ya uhamisho, waliohamishwa, kuhamisha. Hata neno la Mungu anasema hata mipaka iliyohamishwa nitairudisha. Unaona, adui anaweza kahamisha mipaka. Si munaona kwenye ulimwengu wa mwili, ukijenga na jirani ambaye ana moyo mbaya, ana moyo wa wivu, ana moyo wa uchawi, unakuta anasema hey, asubuhi anaamka anaangalia, anasema hii kiwanja yangu haienee tena. Hey, muniletee miti pale. Unaona anaanza kuchukua santimeta moja kwa uwanja wako, anatia pale. Anaona mwezi mmoja umenyamaza, miezi miwili, hapo anakuja kuweka jiwe. Unasema unalia, anasema pana. Alafu vita huanza pale. Sasa neno la Mungu linasema jinsi ya kutatua shida zetu, unaenda mbele za Mungu. Wahamishao mipaka utawapiga kwa maombi, ili mipaka yako irudi sawasawa. Mipaka yako jinsi Mungu aliyoyaweka irudi. Kila mwanadamu ana mipawa, ana eneo lake ambalo Mungu amemkatia kwa hii dunia. Amemkatia eneo, na lile eneo anataka uishi kwa lile eneo, na ukiwa kwenye lile eneo, ukifanyia biashara yako kwa eneo lako utafanikiwa. Ukizalia kwa eneo lako utafaulu. Ukiendelea ukiimbia kwa eneo lako utafanikiwa. Lakini kuna wale wahamishao mipaka. Ayubu anasema wale wahamishao mipaka na wale waondoao watoto kwenye maziwa ya wazazi wao. Yani wanakuondoa huko, unakula unakula, wanakuondoa, wanakutoa kwa nguvu kwenye baraka yako, wanakupa maisha mengine. Unaanza kulia wakati ulikuwa una ng'ombe za kukupa maziwa, wanaziiba. Unaanza kulabia maziwa, unaanza kulabia vyakula, unaanza kulabia nguo. Wakati ulikuwa na kitu cha kukupa nguo, ndio kazi yako. Kazi yako ilikupa chochote, kazi yako ilikusaidia, ililinda akili yako, ililinda vitu vyako, ililinda watoto wako. Angalia, unaanza kulabia na unasahau neno la Mungu linasema, nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki akiomba mkate. Mwenye haki kwanza, wala watoto wake kuomba mkate barabarani, kwa sababu mzazi wao alitumikia Bwana. Kwa hiyo kwa namba ya kwanza, yule aliyetumikia Bwana hataomba mkate barabarani. Anasema hataachwa, hataachwa. Nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, hataachwa wala uzao wake, wala uzao wake, wala uzao wake. Kwa sababu huyu mwenye haki huyu Aliyemjua Mungu, mwenye haki huyu aliweka maisha yake kwa Mungu, badala ya kuipatia shetani, yeye akaiweka kwa mikono ya Mungu. Kwa hiyo yeye ana guarantee ya yeye kulindwa, ana guarantee ya Bwana kumlinda katika njia, ana guarantee ya watoto wake kulindwa na Bwana, wala uzao wake hautahangaika na kuomba mikate katika njia kubwa au kwenye aibu. Barabara ni aibu, kama hujui barabara ni aibu. Ndio anasema barabarani manake aibu. Bega, yani kuwahawa wa kuombaomba. Watoto wako hawatakuwa kwa ile, kwa sababu mzazi wao, mama yao, baba yao aliita mbingu, alitembea na mbingu, akaona hapa adui amevamia kazi, anaibomoa. Lakini kama huokoe maeneo yako, utazalia watoto kwenye eneo lisilo lako. Angalia Kalebu anamwambia Yoshua, ni kweli hawa Waisraeli wote wameniahidi wanaweza wakanipa kwa kuweka maisha yangu, lakini nakumbuka neno Musa alilosema kabla hajafa. Alisema, Hebroni ni mji wangu, nipe ruhusa mimi niende, ningali bado na nguvu ya kukomboa eneo langu, ili nipambane niweze kupata eneo langu. Akaipata. Haleluya. Ngoja nimalizie katika lile neno. Kalebu akasimama siku ile mbele ya Yoshua akamwambia, angalia Yoshua, angalia Yoshua, Mungu alinena habari za maisha yangu katika Yoshua mlango wa 14 ukianzia mstari nilikuwa nimepata hapo mstari wa 10 wa 6. Inasema wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe unajua hilo neno Bwana liloniambia Musa huyo mtumishi wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadeshi Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponitumia niende kutoka Kadesh Barnea ili kupeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari moyo wangu, nilimletea habari ndani iliyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hii akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako ilikanyaga nitakupa, na urithi wako kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo alipomwambia Musa neno hili, wakati Israeli walikuwa wakienda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi. Hata hivi nina nguvu. Huyu ni mtu anayedai ukombozi wa mlima wake. Wakati Kalebu na Yoshua walikuwa miongoni mwa wapelelezi 12, wakamfikia Musa. Wengine 10 wakasema haiwezekane tuingie Kanana, wakawa wamelivunja neno la Mungu. Lakini Yoshua na Kalebu wakasema, Mungu aliyeanzisha safari yetu atatuingiza Kanana. Siku zote Mungu sio muongo. Sisi tusiwe wazembe, twende tupige vita. Uvuli ulio juu ya adui zetu umeondolewa, vile vifua tutavipiga, msiwaogope, watakuwa mipanzi kwetu. Lakini wengine wakasema hapana.
Yoshua akasema kwa ujasiri na Kalebu. Mungu akamwambia Musa, angalia Kalebu na hayafika Kanana, nimemupa Hebroni. Kwa sababu ya matamshi ya kinywa chake, kwa sababu ya maneno ya kinywa chake. Neno la Mungu nasema uzima na mauti ni katika ulimi, ni katika kusema. Unasema nini unapoona mbele? Kalebu alipewa Hebroni hata kabla hajaifikia, kwa maneno aliyokiri mbele ya Musa kwamba Mungu atatuingiza Kanana. Mungu ametuahidi atatimiza alichokinena, sisi tuende. Wengine wakasema hapana, tulijiona kama mipanzi, tuliona Wanefili, tuliona Waanaki, tuliona urefu wao, tuliona vimo vyao, tulikuwa kama mipanzi, tulikuwa kama mipanzi mbele ya macho yao. Kalebu akasema haiwezekani. Musa, tuliona ile nchi, hawa wanakudanganya, wale watu wanatuogopa kwa sababu sisi tuna Mungu. Urefu wao haituangalie sisi, urefu wetu ni Mungu. Wako wapi watu kanisani ambao watatambua ya kwamba ufupi wangu ni ufupi wa kimo, lakini nina urefu ambao dunia haijui. Mimi ni mrefu kiroho, mimi ni munene kiroho, mimi ni munene kineno la Bwana. Nitafika kwenye utimilifu, haijalishi vita vinavyoendelea, tutavishinda katika jina la Yesu Kristo. Kila mwanzo kina mwisho, kila vita ina mwisho. Kuna wakati wa vita na wakati wa amani. Hata kwenye huduma kuna wakati wa vita na wakati wa mavuno. Hiko sasa, watu wakifika kipindi cha vita huwa wanashangaa. Huwa wanashangaa, huwa wanashangaa. Kitatokea kipindi kingine cha ushindi katika jina la Yesu. Ndani ya maisha yako usiogope kufanya vita, usiogope kufanya maombi, usiogope kufanya mafungo, maombi ya kufungwa na kukesha. Utarudisha watu wako waliofungwa. Kalebu akapewa Hebroni, na alipofika akamwambia, sitaki kusalia watoto wangu kwa eneo la watu, nataka nipe eneo langu, hata linaikaliwa na Waanaki nitawapiga. Ule mji ulikuwa unaitwa Kiriati Arba. Arba alikuwa ni mtu, alikuwa ni mtu Arba. Na neno la Mungu linasema alikuwa na nona, alikuwa na nenepa, alikuwa na jeshi kubwa. Hata Yoshua, lile eneo la Kalebu walipopiga vita walikuwa hawajalikumbuka ili wamsaidie kupambana. Wakaanza kugawanya nchi. Kalebu akaona, yo, nitaanza kulima, kusema nawe nipatie hata sehemu ya kulima eh? Akasema nakataa. Hata kama lile eneo adui amelikamata. Na mfalme wa Waanaki alikuwa na Kiriati ya Arba, alikuwa amejipatia jina la ile milima na amekaa kwa ile milima. Lakini Kalebu akasema nina nguvu. Anasema Musa alinena nilikuwa na miaka 40, lakini angalia leo sasa nimekuwa na miaka 80 kama na 9 kama na 8, yani miaka 80 na kitu, lakini bado nina nguvu zangu kama siku zile za miaka 40. Mungu, kumbe Mungu akaweka nguvu ya Kalebu nguvu ya Kalebu isipungue, kwa sababu eneo lake lazima alipambania. Haleluya, pambania eneo lako. Kalebu akamwambia Yoshua, usijali, mimi nitaenda kupigana na aliye kwenye eneo langu na kuomba tu ruhusa, wewe sinye barua niende, kwa sababu ule ni urithi wangu ambao Musa mtumishi wa Bwana alinipatia. Nitaenda kupambana. Neno la Mungu linasema Kalebu alipambana, alivunja wale watu, alifukuza wale watu, kile Kiriati ya Eriba ule kule Hebroni, akaweka milima yote huru na akaweka familia yake, akaweka yake. Weka milima yako huru, weka familia yako kaka, weka milima yako huru dada, weka njia yako huru. Kila aliyesimama kwenye njia, usipite hapa, usipite hapa, pasua upite katika jina la Yesu. Hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kupoteza, hatuna vitu vya kupoteza, hatuna sehemu ya perthi, hatuna muda wa kupoteza. Mtu akisimama kwenye njia saga ili upite ufikie malengo, unatia rehema mahali rehema haistahili. Kwenye ukombozi hakuna rehema. Wewe ushakaona mtu Anarehemu panya zinazokuja kula kwa mimea yake, huweka mitego. Huweka mitego kwenye panya. Haya sasa nataka ni warehemu, najua upendo wa Mungu nasema tupende. Wewe utapenda mpaka panya zinazokula, mpaka zile panya ambazo zinakula shamba lako nazo unaziwekea rehema. Weka mitego. Hanavyo ni viumbe vya Mungu. Si ni uharibifu? Mpunga italiwa. Hata mipunga huweka, watu huweka walinzi kwenye mipunga yao. Kwani hawana rehema na ndege? Turehemu ndege, hutavuna. Na rehemu ndege, na rehemu ndege, hutavuna, zitamaliza mpunga. Hata kama hazina mastoa zile ndege, ile tu kila siku, kila siku zitamaliza mpunga. Waliolinda mpunga yao watavuna. Unajua shamba lako liko porini. Liko porini, na ile pori na wanyama. Ile porini ina panya za pori ziko kule. Kwa hiyo na umekuja kujenga, umekuja kufanya kazi yako, mashamba yako umeiweka inazungukwa hapa ni hii ni msitu na huu ni msitu wenye wanyama, simba, mamakako, kila kitu. Sasa unasema nitahurumia. Umewalimia wao. Neno la Mungu linasema atalima na wengine wakakula. Lakini linasema katika Isaya, hatalima na akakula mtu mwingine. Atalima na atakula mazao. Atapanda na atavuna mazao yake mwenyewe. Wadudu wabaya watazuiliwa kwenye shamba lake. Kwenye shamba lake. Maana yake huyu mtu atafanya vita ili shamba lake liwe salama. Atafanya vita, ataweka mitego ya wale mapanya, ataweka mitego ya zile mamakako, zile vidudu, zile mbuzi za pori na zile ng'ombe, matembo. Atazungusha singa kwenye shamba lake. Unajua ya kwamba umelima kwenye msitu ulio na wanyama. Wewe unasema utalala. Mungu amekuita kwenye mji uliochanganyikiwa. Unafanya biashara kwenye katikati ya walozi. Unasema utaweka rehema. Kaka, hautavuna. Hautavuna. Wewe unaelewa vizuri ya kwamba wafrima wako, walozi wako, wengine wanausha, wanaweka madawa pale, wengine wanaweka vitu, ile madawa ivute wapita njia, ivute na wakwako, ivute na wayule, ivute na wayule. Sasa wewe unasema hautaweka mitego, utaweka rehema ya Mungu kama bahari kubwa. Wana wa Mungu wamekuwa masikini kwa sababu hawataki ukombozi, kuingia kwenye vita vya ukombozi, kwa sababu ukombozi utakulazimu usilale kama watu wengine, usitembee kama watu wengine, usikule kama watu wengine. Sasa watu wanapenda kula, watu wanapenda kutembea, watu wanapenda kulala. Sasa ndio vitu wanapenda, lakini vita vya ukombozi vitakulazimu. Wakati wengine wamama wanalala hoi, wewe unaamuka, Baba, katika jina la Yesu naombea. Kwani mume wako, mbona mume wangu hajafanya hata dhambi? Nitamwombea namna gani? Nitamwombea akipotoka. Wengine wanangoja mume afanye kosa ndio aombe. Yaani hawasukumwe na Mungu kuomba, wanasukuma na makosa, wanasukuma na vita, ndio wanaingia. Vikiisha nao wanaisha kwenye maombi. Wewe unaona watu, dunia inapenda kulala, inapenda kitu kingine kukula, inapenda kuhangaika, kutembea tembea, ndio watu wanapenda hiyo. Sasa vita vya ukombozi vitaruhusu upambane mpaka uone eneo lako kabisa, uweke eneo lako huru, ufungie wapanya, wadudu wabaya, wale mapanya wasiingie wa kuharibu mbegu yako, kuharibu maombi yako, kuharibu majibu yako. Unapalulia vitu vyako viwe salama. Sasa hii itakugharimu usilale kama wengine, na unapenda kulala. Itakugharimu usile kama wengine, na unapenda kukula. Itakugharimu usihangaike kama wengine bila mipango, na wewe unapenda kuhangaika kama shetani ambaye yeye huhangaika tu akitafuta tafuta watu wa meza. Unakuta hivi vitu ni vya ajabu. Mama mzima anahangaika, hana mpango. Ana watoto wa kuombea, ana mume wa kuombea, ana kazi ya kuombea, ana ndoa ya kuombea, anahangaika bila shabaha. Walisema nini? Nataka unipe kuma habari za leo. Hii.
Hey, umeamka kule, hey, nataka tuikale, nimekwenda kusalimia, tukae, uniambie habari za jana na juzi ili tupime kupiga stori. Wakati ana mambo ya kuombea, maisha yake inamshinda, anasema wapige stori za wengine. Nakuja na mtoto mgongo na kusema nataka tuongee, mtoto mgongo, tuongee stori za watu. Utaibiwa mme. Hii dunia kuna panya, na wengine wanasema panya puliza. Kanisani kuna watu wa kutulia, na hawa ndio wanatutesa. Kanisani kuna watu wa kutulia, na hawa ndio wanatesa maisha yetu. Wanatulia wakati vitu vyao vingejenga hata kazi ya Mungu, lakini wanakataa kuvikomboa. Wanasema mbinguni ni yetu, tunaenda na Bwana ameshatuwekea ufalme wa Mungu, kwa hiyo tatuna nini? Chukua yote adui, niachie Yesu. Chukua yote niachie Yesu, kwa sababu Yesu wangu wa siku zote. Ule Yesu uliyesema wakuachie huwa ataomba sadaka. Sasa utafanyaje? Huyo Yesu aliyokuachia ataomba sadaka. Unasema wachukue yote wakuachie Yesu, naye ni Yesu wa sadaka. Utashindwa ibada kwa ujinga tu. Vitu ambavyo haviko kwenye Biblia hapana kuwa nashirikiana navyo. Ushakaona nabii wapi anasema chukua vyote niachie Mungu? Ujinga huu ukikaa kanisani tunapata shida. Ukisema chukua yote, maana yake na mume wako ataenda na biashara itaenda. So umesema yote, katika yote akiwemo mume, katika yote akiwemo watoto, katika yote ikiwemo safari, katika yote ikiwemo vitanda vizuri, katika yote ikiwemo gari, katika yote ikiwemo nyumba. Chukua yote, yani vyote mama, utaishi kwenye jangwa. Na ulisema chukue yote, na shetani naye ile hii habari ni mai ya kunywa kwake, anachukua mali, niambia aliniruhusu, na namwambia Mungu yeye mwenyewe akaimba chukua yote niachie Yesu, akaimba sitarudi. Kwa hiyo utaishi kwenye tabu. Ulisema chukua yote. Wakati mwingine anasema atarudisha hata watu wetu waliofungwa, waliopelekwa mbali. Danieli anasema ututoe kule tulikotawanyika, kwa sababu haya imetembea nasi, ututoe kule. Lakini wewe unasema chukua yote, wakati nabii wa Mungu anasema utarudisha wote waliofungwa, mawazo mema, kesho njema. Wewe unasema achukue yote. Simama kwa miguu yako. Naona unapola kama ugali ya jana, kwa sababu naona kabisa. Ndio naona kanisani kuna watu waliochukuliwa yote, lakini angalia kwenye dunia hakuna mtu aliyechukuliwa kitu. Ndio maana mnaona magari mazuri kwa watu wa dunia, mnaona manyumba mazuri kwa watu wa dunia, mnasema hii nayo ni ya nani? Ni ya fulani. Hawa wataviacha, wataenda, wataviacha, karibuni Yesu anakuja. Angalia Yesu akuje leo. Unajua mtu akiwa mzee, ukisoma hata vitabu vya Injili, wakati watumishi walikuwa wanazeheka, walikuwa wanaongea Yesu anakuja karibuni, najua kwamba wakati umefika ni karibu. We lala, we lala, umezeeka, umefika, umefanya kazi yako, lala. Unajua ukisoma vitabu vya manabii na watumishi wa Mungu, wakati walikuwa wamezeeka, walikuwa wanaanza kuongea, nimeona siku ni karibu, nimeona siku ni karibu. Ni karibu kwako nabii, kwa sababu wewe umefika mwisho, lakini dunia inaendelea mpaka watu injili itahubiriwa duniani kote kuwa ushuhuda, ndipo mwisho utakapokuja. Kanisani ni mahali ambapo watu walichukuliwa yote wakaachiwa Yesu. Sasa na sadaka ya kumpa huyo Yesu Haipo. Kwa hiyo wanafanya ibada ambayo ni ya uongo. Kwa sababu hakuna ibada kama hakuna sadaka. Kwenye Biblia hakujawahi kuwa ibada, hata maombi, ibada yako binafsi sadaka iweko. Unaomba saa 9 ya usiku, ukimaliza hiyo ibada weka kitu kwenye sadaka. Hakuna mtu aliyewasha moto mbele za Bwana asiweke kondoo. Sasa kanisani kuna watu ambao wamechukuliwa yote. Ni wao waliruhusu chukua yote. Ndio sasa mnakuwa na mapresha. Hii mume wangu ameniletea pressure, ulisema chukue yote. Ndio na afya yako imeenda na ikiwemo. Sema chukue yote, wa amani yako itaenda. Tuone kama Yesu atakaa. Neno la Mungu linasema Yesu ndiye amani yetu. Yeye ndiye amani yetu. Inasema mfalme wa amani. Anasema mtakuwa na uzima muwe nao tele. Anza kurudi kwa neno la Mungu. Toka mahali kwenye maozaoza uliowekewa na watu, uliowekewa na mapokea, kupokea pokea ikaharibu vitu vyako. Vingine uliruhusu adui avibebe, na vingine adui akavamia, na vingine uliambiwa na watu ukasikia nyimbo imekolea na ukaimba kwa sababu ya kukolea kwa wimbo, vikaenda kwa sababu maneno yako inaumba. Siwezi kuomba achukue yote. Ya wapi? Shetani hana kitu, atachukua ya wapi? Aliumba nini? Aliumba nini? Ndio namwambia abebe. Acha ujinga, acha ujinga mama. Unajua mama wanafurahiaka nyimbo, hajui kama inasema nini. Yako na sukule, kona sukule, kona sukula, chukua yote niachie Yesu. Unaona amevua nguo kubwa akiimba. Kwa nini wimbo imebana? Nasema nilijazwa, nilikuwa naimba nikijazwa, nikiimba nyimbo za Sayuni. Zile sizo nyimbo za Sayuni, hizi ni nyimbo za uharibifu. Ni nyimbo za uharibifu. Haki yangu irudi. Hiyo ndio lugha za wana wa Mungu. Sisi ni vichwa, sio mikia. Nataka nione Jehova, nataka nikuone hapa duniani. Anasema mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Hapa duniani kama mbinguni. Mbinguni hakuna mizaa. Maanake mapenzi ya Mungu ifanyike hapa. Mzaa ishi. Niliwaambia mzaa ya shetani kushitaki Ayubu ishakaisha. Ishakaisha. Kusema umemzingira na mali, kwa hiyo niruhusu nibebe, ile haiko tena. Ile haiko tena. Ile haiko tena. Kusema Mungu yeye peke atamtapikisha, hapana. Nimewapa mamlaka ya kukanyaka nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala milango ya kuzimu haitawashinda kanisa. Mtakemea nyoka na nge, resiste diable, mpigane na shetani naye atawakimbia. Shetani naye atawakimbia, takimbia mashamba bana, tega mapanya. Hata zinapita zile mamakako za kudaladala, zile za kurukaruka kwenye mashamba, weka mitego ya yulu. Kuna mitego ya yulu kwenye inapita pale, weka mtego. Ikifika ili ije ikule mimea yako wakati umelala, inanaswa, unaifanya mboga bila kusema nitairuhusu ile naye kule, ile naye kule, ile tumeparitaje. Hatutagawa na adui katika jina la Yesu. Nataka nisikie watu wanasema sitagawa na adui, sitagawa mume wangu na adui katika jina la Yesu. Ninazungusha ndoa yangu linzi, watu wangu, sitabebewa chochote, hata kwato, hata kwato, hata kucha haitaenda kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Sema Jehova, katika jina la Yesu, kwa sauti kubwa, Jehova, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo kila chochote adui alichonyang'anya atarudisha tarehe leo.
Katika jina la Yesu, maombi ya ukombozi, ninakomboa kila eneo langu lililovamiwa, lililotekwa, lililonyang'anywa katika jina la Yesu ninalirudisha katika maombi. Watu wangu waliofungwa nawarudisha, jinsi napiga mikono, narudisha vitu vyangu, watu wangu, vitu vyangu, ndoa yangu, mashamba, manyumba, vitu vilivyonyang'anywa, afya, amani, ujasiri uliopotea na urudisha tena, na urudisha tena.
Ujasiri uliopotea na urudisha tena, na urudisha kwa jina la Yesu.
Hai, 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 hai. Ninyi ni wana wa aliye juu.
Sisi
Nakataa kila magonjwa kuivamia nyumba, na
Natangaza kila
iliyovamia nyumba na ikataa kwa jina la Yesu.
ikataa magonjwa iliyovamia nyumba, iliyovamia mashamba, magonjwa kwa mashamba, magonjwa kwa mimea, chochote adui alichochukua atarudisha leo ndani ya hii maombi.
Iliyovamia mashamba na kwa jina la Yesu naikataa, nakataa uvamizi wote kwenye maisha yangu, uvamizi wote kwa jina la Yesu iliyovamia kazi yangu, iliyovamia huduma yangu, iliyovamia ndoa yangu, iliyovamia kazi na huduma, iliyovamia mashamba na tuma moto iteketeze hivi.
Pa, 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 pa. Opa, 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 opa. Opa, rudisha, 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 rudisha. Hatarudisha, hatarudisha, hatake asitake, hatake asitake. Afya za watoto, afya ya kanisa, vipawa vya kiroho, karama za kiroho, karama za unabii, za macho.
iliyovamia na ila Bwana, natuma moto yote roho iliyovamia.
Hai, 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 hai.